Na wewe unanipokea tena. Asante. Asante sana. Tena uzuri mmeshaweka umeme, kwa hiyo na uwezo wa kufanya kazi usiku na mchana, au sio? Sawa. Nilikuwa nawaza hivi mwenyekiti yuko wapi? Salama, habari za leo? Salama. Napewa matano, si ndio? Wanafunzi lazima wakae kwenye viti. Unajua hapa mjini jamani. Hapa mjini ingekuwa kivimbi uko sawa. Rais anaweza akapita hapa anasema bwana, nilitoa hela. Hebu nipelekeni kwenye shule za mjini hapa.
Na nikwambie kiongozi, sio mjini tu. Tunachotaka ni kuyasimamia maeneo iwe porini au mjini. Kama maelekezo yamesema kwamba kuwepo na madawati, kuwepo na madawati. Na mimi nitoe angalizo kwa afisa elimu, tuombe, maana mwaka jana bwana kulikuwa na madeni mengi sana. Yaani bora tufanye kazi kulingana na uwezo wetu. Kama madawati hamna, tujue mapema, maana isije tukapata kashfa. Muda umefika, tunaanza kukimbishana kwa sababu mipango ya serikali na fedha ya halmashauri ina bajeti. Tuanze sasa, hatujachelewa.
Yaani kifupi, wanafunzi hawatakiwi kukaa chini. Ifikapo watakapofungua shule hawatakiwi kukaa chini. Ndio mipango ambayo pengine tungependa kuisikia kama ofisi ya mkuu wa wilaya.
Yani inyooke na ipigwe chipping vizuri.
Hapo tumeshindwa kunyoosha kwa sababu ya nini? Ya ngazi hizi hapa kwa sababu ya kuendea kule juu. Yaani mpaka hapo kipindi pa kushusha tunashusha.
Sasa mtafanyaje?
Kwa sababu hapo anaweza akaja mtu akakata tu hapa, kikata hapo basi hamna mawasiliano kati ya kule na huku.
Ni kweli.
Na
Asante. Kama mambo mazuri. Mwenyekiti. Mambo mazuri hapa. Jamani, na wajumbe wakuu hawa ndio washauri wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya au ofisi ya mkuu wa wilaya. Tunapokuja kwenye miradi na wenyewe wanakagua, wanaona. Jicho moja haliwezi kuona, au sio? Sasa hebu naomba useme ulichokiona hapa. Kama kuna marekebisho basi yafanyike haraka.
Nilichokiona katika hili darasa wa kule nyuma, inaonekana aliyepiga chipping alipiga chipping tayari wakiwa wameisha skim kwenye gypsum board kwa upande ule, kwa hiyo amechafua. Kwa hiyo tunachohitaji kwenye gypsum board waje warudie wapake rangi. Hilo la kwanza. La pili, darasa hili umeme umetokea kule kwenye lile darasa, kuipandisha juu ameingiza kweli kwenye conduit kama kawaida, lakini inatakiwa angeichimbia aifiche upande hapo. Lakini bahati nzuri nishamwelekeza huyu aliye nani kwamba ndo.
Mmeelewa eh? Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Kasilda Jeremia Mgeni, katibu tawala wilaya ya Bagamoyo. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kuboresha sekta ya elimu, na hatua ambayo ameweza kuichukua ni kuhakikisha anaboresha miundombinu ya shule zetu. Na mwaka jana Mheshimiwa Rais alifanya hivyo, lakini mwaka huu pia amefanya hivyo. Sisi wilaya ya Bagamoyo ni miongoni mwa wilaya ambazo zimenufaika na fedha za kapu la mama.
Wilaya ya Bagamoyo tumepata bilioni 1.86 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 93. Na kama mnavyofahamu, wilaya ya Bagamoyo ina halmashauri mbili. Halmashauri ya Bagamoyo imepata madarasa 33, kwa maana kwamba wao walipata fedha kiasi cha shilingi milioni 660 ambayo yamejenga madarasa 33. Lakini kwa upande wa Chalinze wao walipata bilioni 1.2 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 60. Sasa Mheshimiwa Rais alitoa fedha hizi mwezi wa 10 na akatoa deadline kwamba halmashauri zote ama wilaya zote zihakikishe ifikapo tarehe 15 mwezi wa 12 tuwe tumekamilisha ujenzi wa hayo madarasa kwa maandalizi ya watoto wetu ambao wanatakiwa kuanza masomo Januari 2023. Sasa tulichokuwa tunakifanya leo, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ikiongozwa na Katibu Tawala wa Wilaya, tumeamua kufanya ziara kwenye maeneo yote yenye hii miradi ya madarasa. Tulianzia halmashauri ya Bagamoyo, tumekagua ile miradi na tumejionea. Lakini pia tukaja halmashauri ya Chalinze, tumejionea miradi ambayo inatekelezwa. Kiujumla miradi inaridhisha, imetekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Lakini kama mnavyofahamu, agizo la rais ni sheria. Rais amesema mpaka tarehe 15 miradi yote iwe imekwisha. Sasa na mimi nimewaelekeza halmashauri ambayo haijakamilisha baadhi ya miradi ifikapo tarehe 15 wahakikishe miradi yote imekamilika kama agizo la rais lilivyotaka. Vinginevyo watajiletea matatizo mengine. Kwa niaba ya mkuu wa wilaya ndio haya aliyoniagiza kuhakikisha kwamba wanaitekeleza hii miradi. Lakini pia maelekezo mengine ni kuhakikisha hii miradi inakuwa na ubora, lakini na thamani ya fedha. Lakini hii miradi huwa haitekelezwi tu, huwa kuna BOQ, kuwa kuna maandalizi, kuna dokumenti mbalimbali ambazo zinasababisha hii miradi iweze kutekelezwa. Kwa hiyo nimewasisitiza sana kuhakikisha dokumenti za hii miradi zinawekwa vizuri, lakini zinawekwa kwa mpangilio. Wasitekeleze tu miradi, waangalie kwamba BOQ ya huu mradi ilikuwa inatuelekeza kufanya nini. Lakini pia kwenye hii miradi ambayo tumeona imekamilika kwa 100%, yale mapungufu madogo madogo nimewaelekeza waweze kuyafanya kabla ya watoto hawajaanza shule, ili hata rais anapopita Bagamoyo aone kabisa zile fedha alizozitoa zimeweza kufanya kazi nzuri. Naamini pia viongozi aliowaleta Bagamoyo wanafanya kazi nzuri ya usimamizi wa hii miradi. Asanteni sana.